Kubwa sana leo kuja kuiona Yanga yangu.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Omari Juma Silima, mzee wa Yanga kutoka Mafia.
Mafia hii Mafia nayoijua mimi au Mafia ya wapi?
Mafia hii, Mafia kabisa huku. Mafia Kilindoni ndio napoishi mimi.
Mzee, kisiwa cha Mafia au wapi?
Kisiwa cha Mafia ndio nakokaa mimi Kilindoni.
Hongera sana mzee wangu.
Ndio.
Vipi sasa timu yako leo inapata ushindi?
Timu yetu leo itashinda bao 5-0 kama kawaida.
Mzee unanidanganya. Unanidanganya.
Hamna tatizo yote.
Timu hiyo ipo?
Ipo. Hamna tatizo, 5-0 tunashinda.
Mnashinda? Vipi ule ushindi wa mliopata kule Rwanda kule?
Huko safi safi kabisa, hamna tatizo yote, na huku tutashinda vile vile, na Rwanda na marudiano tutashinda timu yetu.
Wakati Yanga inashinda goli 2 dhidi ya El Merreikh, ile mechi wewe uliangalia wapi?
Niliangalia hapa hapa mimi.
Wapi Mafia?
Hapa hapa Mafia nisharudi mimi. Niko hapa, niko hapa Mafia. Na Dar es Salaam hapa. Niangalia kwenye video pale.
Ulionaje timu yako?
Niliona safi kabisa. Iko vizuri kabisa, haina tatizo yote.
Leo mnampiga ngapi huyu Namungo?
Bao 6 au 5 hatoki leo, hatoki ya Mungu kabisa kabisa. Mimi natoka Mafia kwa mchezo huo tu. Nimejiandaa kabisa.
Mchezo gani sasa?
Huu wa leo zaidi huo.
Umekuja na nani?
Nimeongojea kabisa huu mpaka niuone huu.
Umekuja na nani kutoka Mafia?
Kama mimi. Mimi kama mimi peke yangu.
Umetimba saa ngapi hapa?
Nimetimba tangu juzi, mimi na wiki ya pili niko hapa mimi.
Mzee.
Kabisa kabisa.
Bwana.
Kabisa mimi na wiki ya pili niko hapa mimi, nataka nione timu yangu ya Yanga.
Kwani hujawahi kuiona?
Nishaiona sana, nataka nizidi kuiona zaidi vizuri.
Nini ambacho kinakufurahisha kwenye timu yako ya Yanga?
Mimi naifurahisha timu yangu, inacheza vizuri, ina pasi nzuri, inavyotakiwa kabisa, wanaonana, wanafunga mabao. Naona kila mtu anafunga, hakuna kusema fulani fulani ndio atafunga, yoyote anafunga. Hapo mimi ndio nimeona timu yangu iko vizuri, haina tatizo, beki iko vizuri, kipa iko vizuri. Yaani mambo mazuri kabisa, haina tatizo yote. Kabisa kabisa.
Kama Simba tu.
Ndio sasa mazima. Haina tatizo kabisa.
Simba vipi Simba?
Simba iko vizuri nayo. Iko vizuri, sisemi iko mbaya, iko vizuri. Watani wetu wae. Iko vizuri, haina ubaya.
Vipi kwenye ubingwa sasa?
Ubingwa kama kawaida Yanga Africans.
Si umesema hata Simba wako vizuri?
Wako vizuri tu, lakini ndio watacheza tu, lakini ubingwa pale pale Jangwani tu.
Kwa nini sasa sio Simba?
Nimeona timu yetu iko vizuri.
Simba wako vizuri?
Watacheza tu, lakini sio kwamba kuchukua ubingwa.
Kwa nini wasichukue?
Hawezi kuchukua mbele ya Yanga.
Mbona walichukua hapa mara 4 mfululizo?
Walichukua kipindi hiki, sio sasa hivi. Yanga imetulia vizuri sasa hivi.
Na wao si wametulia?
Ndio pamoja na hivyo, lakini sio kama Yanga. Sio kama Yanga.
Pale Simba wanasema kuna ukuta wa Yeriko pale.
Hamna tatizo, watapita tu kina nani wao wana hamna telefoni Yanga nayo sasa hivi. Yaani achaguliwi mmoja, kila mtu anafunga. Yoyote anafunga sasa hivi. Kuna Zengele pale, kuna nani. Yaani timu nzuri kabisa, haina tatizo yote. Washabiki tuko imara kuishangilia timu yetu. Iko vizuri kabisa, haina tatizo yote.
Vipi yule Pacome Zouzoua?
Yuko vizuri. Yuko vizuri.
Unamzungumziaje?
Na nzungumzia kwamba mchezaji mzuri sana. Tena nzuri kabisa. Na leo ataingia kambani leo.
Pacome.
Pacome huyo. Kabisa kabisa.
Vipi Stephane Aziz?
Yao Aziz Ki tena usiseme tena, mimi pia faulu ndo kabisa tena.
Bwana.
Haina tatizo yote.
Bwana.
Anapiga moja kwa moja mpaka ndani ya neti, hamna tatizo. Aziz Ki huyo.
Mpaka wapi?
Hamna tatizo, Aziz Ki yuko vizuri.
Anapiga mpaka wapi?
Anapiga mpaka wapi sijui, shuti lake tu moja kwa moja.
Mzee bwana si mchezo.
Kabisa iko vizuri kabisa, hamna tatizo.
Umesema umetoka?
Natokea kisiwani Mafia Kilindoni.
Kwa Mafia kule mashabiki wa Yanga ni wengi.
Wao wengi sana. Mimi pangu mwenyewe nina tawi la Yanga. Nyumba yangu mimi nimeiweka tawi la Yanga na Msola alikuja kufungua kwangu Mafia. Tawi kabisa, nimeona Yanga halisi mimi. Nyumba yangu njano kabisa. Iko vizuri kabisa Yanga tu kabisa kabisa.
Bwana mzee unanipiga wewe.
Mimi mwana Yanga kabisa kabisa. Mimi kwa Yanga mgonjwa.
Unanipiga mzee.
Mimi kwa Yanga tena mgonjwa. Kabisa kabisa. Yuko vizuri kwa Yanga, mimi napenda vibaya sana.
Kwa shughuli leo unaniambia 6-5.
6-5 leo.
Bwana Namungo wagumu hujua.
Ndio pamoja ngumu, sio kwa Yanga. Sio kwa Yanga.
Bwana.
Kabisa kabisa kabisa.
Kwa nani sasa kama ni wagumu?
Kwa timu nyingine huko, sio kwa Yanga.
Kama timu gani?
Yoyote ile mchezo, lakini kwa Yanga hawezi kuweka ugumu wa Mungu. Hawezi kuweka ugumu.
Vipi pale Simba kuna watu akina Shomari Kapombe pale?
Ndio pamoja na hivyo hamna tatizo yote.
Wanataka ubingwa wale.
Hamna lote bwana, hamna lote.
Kwa nini hamna lolote?
Hamna lote bwana.
Kwa nini hamna lolote?
Hakuna lote.
Timu inacheza, wanafunga akina Bereke.
Najua kucheza kwake sio kama Yanga. Ndio pamoja na hivyo sio kama Yanga. Sio kama Yanga.
Bwana wewe.
Kabisa kabisa.
Akana Onana.
Hamna lote bwana wewe. Hamna lote bwana, hamna lote.
Watu wale ujue.
Hamna lote. Kabisa kabisa. Hamna lote.
Yule Onana pale Yanga unamfananisha na nani kidogo?
Nani ona? Mtu wa kawaida tu bwana. Mtu wa kawaida tu bwana.
Unamfananisha na nani?
Mtu wa kawaida tu, siwezi kufananisha mtu, lakini mtu wa kawaida tu, hana lolote. Hana lolote.
Kweli?
Kabisa kabisa.
Vipi sasa huko klabu bingwa mtawachakaza hata kija Al Ahly?
Tutachakaza.
Bwana.
Marudiano? Hatoki. Hatoki.
Bwana wewe.
Hatoki hapa, hatoki. Kama tulivyomfunga kule na huku hatoki.
Mimi siamini.
Kwa hiyo ushindi unaniambia upo.
Ushindi upo.
Unamzungumziaje kocha wenu Gamondi?
Yuko vizuri. Yuko vizuri sana sana.
Ah, bwana.
Tena yuko vizuri kabisa, hana tatizo.
Kama Nabi?
Kama Nabi, hana tatizo.
Au zaidi ya Nabi?
Zaidi ya Nabi singine. Unaona?
Sasa mbona sikuelewi kama nani au kama Nabi au
Zaidi ya Nabi. Kama Nabi, kama Nabi, kama Nabi.
Eh?
Kama Nabi.
Nabi anapigika tu huko sasa.
Anapigika tu kwa. Alikokwenda huko atajua mwenyewe.
Anapigika tu.
Anapigika tu kwa
Au arudi achukue nafasi ya Gamondi.
Bwana aje tutampokea sisi.
Kwa hiyo Gamondi aondoke aje Nabi.
Asiondoke. Asiondoke. Asiondoke.
Vipi sasa unasema unamtaka Nabi?
Hapana, asiondoke. Labda aje tu awe kama kocha msaidizi.
Sio kocha mkuu tena.
Sio kocha mkuu. Sio kocha mkuu kabisa.
Nabi akisema leo mimi nataka nirudi bwana niwe kocha mkuu.
Hapati. Hata mtu hata haiwezekani. Mwache urudi huko kutamwambia sisi haiwezekani kabisa. Huyu anatusaidia sana, yuko vizuri kabisa. Kabisa kabisa kabisa.
Kwa Gamondi balaa huyu.
Balaa kabisa, balaa, balaa kabisa.
Shughuli nzito.
Shughuli nzito kabisa, shughuli nzito kabisa kabisa.
Vipi yule bwana mdogo Clement Mzize yule?
Oh, yuko vizuri. Yuko vizuri.
Ah, bwana wewe.
Anafatuka fatuka kidogo akipiga goli na cha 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 watu, lakini muda mwingine anafunga, yuko vizuri. Kama unajua anaoga oga, lakini sasa atazoea yule atafunga.
Kama anaoga oga?
Kama oga oga kila atatulia yule.
Kama mwoga mwoga.
Atatulia kabisa yule. Mzize, atatulia kabisa yule.
Vipi Musonda?
Musonda tena usiseme kwa mipia kichwa tena usiseme tena. Kabisa kabisa.
Ndosi.
Ndosi kichwa kwa kichwa ndo kabisa.
Uliona ndosi ile ya El Merreikh?
Najua nimeiona ile.
Ndosi.
Safi kabisa. Yuko vizuri kabisa.
Ndosi ile uliona?
Mzuri wako vizuri wote, hamna wote kina Shua Boy tena, mbona wako vizuri? Yaani timu iko vizuri. Hamna tatizo. Yanga iko vizuri.
Kwa hiyo unaniambia kombe msimu huu Ah bwana wewe.
Kama kawaida. Huwa kama kawaida.
Mimi sioni kama mnachukua kombe.
Tutapata. Tutapata.
Eh?
Kombe Jangwani kama mauti. Litakuja tu.
Hamna bwana wewe, Ah bwana wewe.
Litaingia tu, litaingia kabisa, litaingia. Litaingia kabisa.
Ah bwana wewe.
Litaingia kabisa.
Simba wagumu.
Hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote, hamna lolote.
Na watoto wa Chamanza unawafahamu?
Hamna lolote.
Wale watoto wapo unawafahamu?
Hamna lolote bwana.
Watoto wapo unawafahamu kwanza?
Najua wote hao.
Akina Faisali.
Najua wote hao. Watoto wetu wenyewe tumlea mwenyewe, yule afanyeje yule bwana? Tumemlea wenyewe yule.
Yale mapataki yake anayapiga Azam sasa hivi.
Hata kwa kwenye mkoa wa Zamu sio kwa Yanga.
Anapiga goli hapa na Mbagala rangi tatu kule.
Zamani alipokuwepo Yanga alikuwa akifanya hivyo, lakini sasa hivi hana hivyo. Kabisa, kabisa.
Vipo. Vipo. Si mbona alipiga hat-trick mechi ya kwanza?
Ndio nini? Lakini hata sio alipokuwa Yanga alizidi. Alipokwenda huko Azamu karuhusu kidogo.
Hamna bwana.
Karuhusu kabisa, nimekwambia uhakika kabisa.
Unamwangalia lakini?
Namwangalia vizuri na kesho nitamuona hapa mimi. Kesho nitakuja tena hapo mimi.
Au kesho unaenda kwa Simba?
Nitakuja hapa. Na nia kwenda kwa Simba afu nirudi hapa, sielewi mpaka muda huo.
Watani zako wewe unawaangalia lakini.
Nitaangalia kwani kesho Simba anacheza saa 10
Simba anacheza saa 10.
Uhuru.
Na Uhuru.
Sasa nikienda kwa mtawahi hapa saa 1. Si kesho kutwa eh?
Azam anacheza kesho kutwa.
Basi nitaangalia watani wangu, watani wenzangu.
Usiniambie.
Nitakwenda kuangalia mimi.
Wakishinda vipi?
Wakishinda basi ndio mchezo.
Haikuumizi?
Nyumizi ndio mchezo. Ndio mchezo.
Vipi ikitokea Yanga kapoteza leo?
Kupoteza kitakuwa kama bahati mbaya tu, lakini si rahisi.
Inawezekana.
Si rahisi.
Na Mungu akawakoga matatu hapa Na Mungu tatu, Yanga 0.
Hapana, hapana. Sio Yanga hiyo. Haiwezekani, haiwezekani kabisa.
Kwa nini siwezekani mzee wangu?
Haiwezekani kabisa.
Hainawezekana.
Mpira kweli unadunda ni sawa, lakini si rahisi.
Changana Mungu pa cha kwanza, pa cha pili, pa cha tatu.
Si rahisi. Haiwezekani kabisa, sio Yanga hiyo itakuwa.
Vipi kawezekana?
Haiwezekani kufungwa bao tatu Yanga na Mungu, si rahisi.
Inawezekana mzee wangu.
Haiwezekani. Kweli mpira unadunda na kweli sawa, lakini kwa kufungwa bao tatu si rahisi. Moja sijui na hiyo moja alipati bado anakula tano yule. Anakula tano yule Mungu leo. Kabisa kabisa nakwambia uhakika kabisa mimi.
Hebu watakie bwana, wasalimie watu wa huko wapi ulikotoka. Ni umesema umetoka?
Natokea Mafia Kisiwani.
Hebu wasalimie watu wa Mafia.
Watu wa Mafia nakusalimuni sana huko. Kwa hiyo mimi niko hapa kwenye Azam naangalia mpira leo na kutakieni nitakieni heri mimi malize mpira salama salimini huku. Kwa hiyo tuombeeni dua huko. Mimi niko hapa. Kwa hiyo na mimi na jamaa zangu nyote Mafia huko. Mimi naitwa Binjuma Ng'ombe kama mnanijua ninyi wenyewe, Binjuma mzee wa Yanga. Niko hapa mimi nazungumza na nini TV ya NTV hapa.
TV.
Ndio sina zaidi mimi ndo langu ndo hilo.
Bwana shukrani sana mzee wangu.
Asante asante asante.